Ni katika asbabul ghafla ni suhbatul ghafilin, ni kuketi na kutangamana na watu walioghafilika, ni kufanya urafiki na watu ambao kwamba wameghafilika. Ukiwa unaona watu wako katika ghafla, wako katika makosa, usiwe ni rafiki yao, usitangamane nao. Waarabu wana maneno wanasema, manjalasa janasa, yule ambaye kwamba utaketi naye utashika tabia, yule ambaye kwamba utaamiliana naye sana utashika tabia yake. Kama ni mraibu utashika tabia yake, kama ni mkora utashika tabia yake, kama ni mwizi utashika tabia yake. Manjalasa janasa, yule ambaye kwamba utaketi naye ufanye naye urafiki utashika tabia yake. Yule utakayeketi naye sana utashika tabia yake. Hatujaona watu ambao kwamba historia yake katika madrasa hakuna, katika usomi hakuna, lakini saa zote anatembea na shekhe, saa zote yuko pamoja na shekhe. Utaona paka mavazi yake ataanza kubadilika, ataanza kuvaa kanzu, maneno yake yataanza kubadilika, yatakuwa yanatoka maneno mazuri katika kanwa lake, kwa sababu yule anayesuhubiana naye ameshika tabia yake. Kwa hivyo katika asbabul ghafla ni mujalasatul ghafilin, hawa ambao kwamba ni marafiki zetu hawatusaidii,